Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Mombasa yameikashifu serikali kutokana na utekaji nyara na maafa dhidi ya vijana wanaopinga uongozi wa Kenya Kwanza. Vilevile wanasema haki za wanahabari zimekiukwa na serikali, haswa kutokana na mashambulizi dhidi ya wale wanaoangazia matukio dhidi ya serikali. Wametoa wito kwa baraza la vyombo vya habari nchini MCK kuwajibika na kusimama na wanahabari. Pia wamependekeza kuwepo kwa usaidizi kwa waandishi wanaofikwa na changamoto kazini, hasa wale wanaoandamwa na msongo wa mawazo.
Vijana wanapoteza maisha yao katika hii nchi wakiwa wanataka mabadiliko na maisha bora kwa Wakenya wenzao. We are living in very difficult times where the government has become the public enemy number one, where the opposition, instead of standing with the people, they opt to go to bed with the government. It is indeed a very unfortunate situation. But behind all this, the media has stood firm in demanding for justice. The media has shown that they're the first and the last line of defense for Kenyans.
Tunafahamu fika kwamba kuna mambo mnapitia kama wanahabari, lakini kwa vile mganga huwa hajigangi na nyinyi pia wanahabari huwa hamuangazii yale yanayowafika. Kwa hivyo mnahitaji mashirika kama haya yaliyoweza kukutana hapa leo ili kuweza pia kuwaonyesha kwamba your efforts are not going in vain.
Kazi yako imekuwa covered katika Constitution. Article 33, 34, 35 kwa mwandishi wa habari is very important for your work. Uelewe ni kwa nini unafanya hiyo kazi na kuwa uko protected.